No, because if there's someone who's going through it right now, it must be the Kenyan president. Kwa sababu youth wameamua hawanyamazi. Tumeamua hatunyamazi. Gosh.
Mi sioni mahali Kasongo kura yake iko. Huko kwetu Western hakuna kura ya Kasongo. Hapa kwa mlima hakuna kura ya Kasongo. Nairobi County hata na dawa hakuna kura ya Kasongo Nairobi. Hiyo wote ni watu ya one term.
Harambee! Ati Machakos mnasemaje? Ati Masako mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje?
Oh my
Unacheki Ruto? Bali yako mimi nadaisa, umeona cheki Prezo? Prezo amefanya ya kutosha, but tunakuambia kama boys Gen Z ni one term. We Medi. Ache kina Sifuna. Wapambane umeshindwa.
Sawa sawa. Mimi ndio Sifuna. Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna.
Game over.
Wasema tutam. Na huyu Caleb. Huyu Caleb wetu ni nini?
Tutam ni ya watu wenye hawajui kutafuta pesa, wanategemea mfuko ya wanasiasa ndio wakule na maisha zenu mbovu, kumbafu nyinyi.
Ni mbaya.
Wapi umeona tajiri akisema two term ama one term? Ama wapi umeona mtu wa one term akisema one term ndiye akapewe nini pesa aenda akule? One term tunategemea mfuko na tunajua kujitafutia. That's why tunasema one term. Eh?
Mama yangu. Game over.
Pastor, wewe unatoka Kajiado, uliona kura ya Kasongo iko hapo Namanga? Hakuna. Hey, ukienda North Eastern hakuna kura ya Kasongo, kwa sababu watu wa North Eastern ni watu wanaamini haki. Coast ni ngome ya ODM, hakuna kura ya Kasongo. Atatoa kura wapi? Mniambie nyinyi.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Game over.
Yeah, thank you very much.
Thank you very much.
Unacheki aje sisi kama Mbogi ya Ruto?
Yes.
Ah, not Mbogi ya Ruto, Mbogi ya Uragi. Si hatuna mboka.
Ndio.
Mse kama mimi nimesoma, nimepiga buku kaa umbwa.
Guy, anyway.
But yeye anakuja anachachisha tu Nairobi. Ati anafanya nini? Mbona si ni one term?
Ate ground inasemaje? Ate ground inasemaje? Harambee!
Ground inasemaje? We. Msiwache waniletee kisirani hapa niwaue na mimi niwalaani.
Tutam jande na kwange mawaweka hapo kwanza pale Jacaranda, Omosh nao na wenzake.
William Samoei Ruto 2032 president ya Kenya lazima itatoka Luo Nyanza. Na mimi naomba tu William Samoei Ruto mwenye akili yake iko sober kukuwa president 2032.
Super PS.
Super PS Raymond Omollo Wunya Sumbi after William Samoei Ruto.
Haki ya nani Kenya? Yaani Waswahili walisema wakati wa nyani kufa miti yote huteleza.
Kwanza Omosh wanao ndio maisha yako mbovu. Kila siku unaingia nini unaanza kutusi Edwin Sifuna. Wewe ulitusi Winnie Odinga, ukatusi Edwin Sifuna na wewe ndio ulikuwa unajifanya hapo unajua kulia. Eh? Agwambo.
So William Samoei Ruto tutakusupport mpaka 2032. Ikifika hapo ni sisi.
Rudisha mkono.
Kumbafu wewe. Ah, nyinyi mnatuambia upuzi gani?
Ruto ndio amefundisha kila mtu kuchukua hongo.
Kuna ushahidi wowote?
Sasa si hii watu ya Meru wanapewa ni ya nini? Juzi wametoka hapa.
Umeona wakipewa?
Wanasema hata juzi ameita watu pale Sagana State Lodge. Kila mtu 5,000, watu 18,000, 18,000. Hiyo ni 90 million ya kuhonga watu. Unapatia watu pesa ya nini? Ni kazi gani wamekufanyia? Hawajaenda kuchuna majani chai kwa shamba yako, hawajaenda kuchuna kahawa kwa shamba yako, hawajafanya kibarua kwa shamba yako. Watu wanakuja wanakula, unawapatia pesa.
Wewe wale wanakuja kwako unawapatia nini?
Mimi sipeani pesa, labda waniletee mimi.
Oh, the only reason why Edwin Sifuna has risen politically ni juu ya kusema one term. Ya kusema one term. So naturally, it makes sense for Sifuna kuungana na ndugu zake kama kina Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, akina JB Muturi, akina Matiang'i, akina Martha Karua who are saying one term. Unaona? It is natural, iko hivyo. Sifuna akiendelea kusema one term inamaanisha hata Nairobi atashinda na landslide. Juu one term, the united opposition ndio ina dominate Nairobi politics, ndio ina dominate city politics. So kama atasimama Senate, itakuwa very easy for him to defend his seat. Then in the long run it will help him build momentum for future political contests.
Ile website yetu ambaye Kasongo alifunga, lakini tutaifungua kesho. Wametafuta mainjinia vijana wale experts wa IT wamejitolea kutoka London, wengine wametoka US, Washington. Wanasema wanaenda kufunga mashimo yote ile Kasongo alitoboa kwa hiyo website. Kesho tutakuwa tumerudi ili Wakenya waendelee kujisajili hapo.
Ruto, one term, two term, two term, two term. Two term, sasa ilikuwa nimesema one term. Wewe.
Kwenye uwanja wake kaingia sasa.
Mahali imefika, by the way, let's be so honest with each other. Let's be honest with each other. Hata hizi club zenye zinaambianga watu wa confirm you are over 18 na kukuitisha ID. Mwache ujinga, muitishe watu kura. Mpaka sasa hivi bado tunaitishana ID kuprove tuko over 18. Muitishe watu kura. Kura ndio ina prove mtu ako over 18 na ako na kichwa mzuri ya kuingia hapo na why? Hapana, wacheni, wacheni mchezo. In fact, sasa hata hizi SGR, hata hizi ndege, vile wanaambia mtu ati ID na hiyo passing board ama ni ticket ama ni nini, muitishe mtu kura na hiyo kitu. Saa hii ID inafaa kukua tu ya kukusaidia kuchukua hiyo kura. Ukiona hiyo kura, ID hata tufai kutembea tembea na ID saa hii, tusipoteze ID. Kura ndio inakuonesha mimi nimefikisha miaka 18. Because everyone has to register. Everyone, you people, we will deny you access. Hey. Yeah, one term.
Juu ile agenda yenye iko Kenya ni one term. So Edwin Sifuna, hiyo ni political lifeline. It is, you are building political capital na kushikana na wale viongozi wengine wanasema one term. Lakini ukitaka kujimaliza kisiasa, sema mbwekse, uone itakuwa stima.
Fire si fire? Ruto ni fire si fire? William Ruto ni moto si moto? William Ruto ni noma si noma? Wacha nione two term ya William Ruto, mbwekse, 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 mbwekse. Vijana hoi! Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Wacha nione mbwekse ya William Ruto jameni.
But sometimes unaweza shindwa, kwani how much is enough? Juu huyu jamaa amegrab mashamba, ameiba mali ya umma, sasa ameingia kwa hospitals, god damn it. Nakumbuka Rao akituambia, even if you give Ruto 100 years, there will be no change. Wizi ni ile ile, god damn it.
Ametoka hapo, ameingilia biashara hoteli ya Tuju, amenunua kupitia watu yake akina Chebet. Jana polisi wameenda pale, Unajua wanasema hata punda ukipaka rangi ya zebra saa ya kulia italia nini? Na ndio huyu Kaso?
Uninyunyuzie maji.
Si ndio? Unajua tulikuwa tunafikiria hata punda ukipaka rangi ya pundamilia saa ya kulia atalia kinini? Haya, pale huyu Raphael Tuju hiyo hoteli amenunua through proxies. Pale iko Land Rovers, Land Cruiser 50 na askari. Who else can send 50 Land Cruiser to evict somebody from his premise? Si ni Kasongo peke yake?
Kasongo yeye Mombali nanga.
Game over.
Na mimi nimeona Wajaluo pale wanalia. Nyinyi Wajaluo, simuulize sisi. Mnalia hapo, oh, sijui broad base, sijui two term. By the time Kasongo atamalizana na nyinyi, mtauliza sisi wa Kikuyu. Sasa hoteli ya mtu wenu Mjaluo mwenzenu amechukua na anasema muko pamoja. Polisi wamejaa pale, wamefukuza Tuju. Nyinyi hamjui Kasongo, simuulize sisi. At least Kalonzo alijua hii mtu kuliko sisi. Lakini mimi naendelea kumuongezea makosa ya Kasongo ndio ingie kwa kichwa kabisa. Niendelee kumwambia Kalonzo? Nimwambie nisimwambie? Sasa
Ni mbaya.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Ruto one term, two term, two term, two term.
Ndio huyu sasa. Ndio huyu sasa.
One term. One term. One term.
Huh?